Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga, aulize swali lake.
Mheshimiwa Joseph Tadayo anauliza, je, lini serikali itafungua rasmi na kuanza kutumika lango la kaskazini la hifadhi ya taifa ya Mkomazi lililojengwa katika eneo la Ndea wilayani Mwanga? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ufunguzi wa lango la kaskazini la Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi lililojengwa katika eneo la Karamba Ndea wilayani Mwanga ulipangwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024 pindi matengenezo ya kuiboresha barabara ya kuingia kwenye lango hilo kwa kiwango cha changarawe kukamilika mwezi Novemba mwaka 2024. Hata hivyo, kufuatia mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha hifadhini na kwenye maeneo yanayozunguka Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, matengenezo ya kuiboresha barabara kwa kiwango cha changarawe ili iweze kutumika kwa shughuli za utalii yalishindikana kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa matengenezo ya barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 4.5 kutoka lango la Ndea hadi mpakani mwa Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi upande wa wilaya ya Mwanga yanaendelea. Kazi hiyo inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2025 na mara baada ya kukamilika kwa matengenezo hayo, Wizara imepanga ufunguzi rasmi wa lango la Karamba Ndea ufanyike mwezi Machi mwaka 2025.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini sehemu anayozungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo inatengenezwa sasa hivi, na ni kweli mkandarasi yuko site, hata jana nimepata uthibitisho huo, ni kutoka pale kwenye lango mpaka kufika mpakani mwa wilaya ya Mwanga na hifadhi. Sasa kiko kipande cha kutoka pale kwenye mpaka mpaka kufika sehemu inaitwa Nadung'oro ambapo ndio ndani ya kijiji cha Ndea ni kama kilomita 4. Ilishatengenezwa, lakini kwa sababu haijatumika muda mrefu ina maeneo korofi. Je, serikali inatuambia nini juu ya kukamilisha sasa kipande hicho kutoka pale kwenye mpaka wa hifadhi mpaka kufika Nadung'oro ili wananchi wa Mwanga waweze kufika kwa urahisi kwenye lango hilo litakapofunguliwa? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kipande anachokizungumzia kimsingi sio kilomita 4 tu, ni kilomita 13.5 ambazo zinasimamiwa na wenzetu wa TARURA kwa upande wa Mwanga. Na taarifa tulizonazo ni kwamba kipande kile kilifanyiwa kazi mwaka 2024, lakini kwa sababu barabara ile ilikuwa haitumiki, imeota majani na haiwezi kutumika kiurahisi. Sasa kwa sababu sisi tuna interest na eneo hilo ili kuweza kuingia kwenye hifadhi, na kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameomba tuone jinsi ambavyo tunaweza kushughulikia kipande hicho, tumelichukua wazo lake, tutawasiliana na wenzetu wa TARURA ili waweze kutupa kibali tuweze kukwangua na kusafisha eneo lile ili barabara iweze kupitika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Tunaendelea.